Karibu Tuzo Online.
Wewe hizo kelele, mtu mzima atishiwi nyau kaka. Hiki ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Huyu anaumia hapo, anajikaza tu, yaani anatupa vitisho tu, tunaenda na sisi tunasema tunamfuata mai wetu, kwa sababu yule ni mai wetu. Kwa sababu ukienda kwenye kitabu cha mitume kinasema Adamu na Eva, Adamu alikuwa kwanza, Eva akafuata. Adamu aliteremkia katika bustani ya Eden yenye majani ya kijani kijani na njano, ndo mimi hapa. Akafuata Eva ana gauni jekundu. Haya, mwenye gauni jekundu anayetumia nani? Sio la muri.
Kwani haya, umesema Adamu anaanza, Eva anafuata.
Kwa hiyo lazima nimfuate mai wangu mimi.
Alianza kwenda KMC nani?
Na aloa za KMC mtoto wa Mudi kwanza, kumbuka nilikuwa naye Chamanzo ujue, akanikimbia kule, si ndio hivyo bwana? Kwa nini bibi anikimbie mimi? Sasa mimi bwana naona mai wangu kanikimbia, inabidi nimfuate huko huko KMC.
Kwa hiyo yeye hajaanza.
Wapi huko nani huko KMC?
Kutangulia.
Kwanza naweza nikasema kwanza ule uwanja sio wake, uwanja wa watoto wa Mudi uko Bunju. Sio tunaelewana sijui. Uwanja wao uko Bunju kwenye mananasi kule. Ule uwanja sio wao. Ule uwanja wa manispaa ya Kino Boys aka Kinondoni. Na wale wanaitwa wakusanya mapato. Kwa pesa ambayo tulikuwa tunampa yule mfunga madishi Azam FC, sasa tunazihamishia kwa Kino Boys, pesa zote kwao. Wasisikilize hizi kele za waluwalu. Mtu mzima atishiwi nyau. Huyu anajikazakaza, huyu anaumia. Sasa sana sema si hatukanyagi. Tunakwenda kwa wingi, tunakwenda kujaza ule uwanja na tunashinda, hakuna kokolo. Hata babu yangu Mwendigunga kule kasema huyu Ahmed Ally nani ame mpira kwanza. Ukiwa msemaji ndani ya klabu, timu yenyewe haina hata kombe, huyo sasa wana uchawa, huyu chawa ujua watoto wa Mudi. Hizi kelele za chura kaka zimnyimi tembo kunywa maji kaka.
Umetukimbia sana.
Hali inavyokuwa bin Dhofri kaka, inabidi ulambe uchochoro toka hali kaka. Kaka hali ilikuwa mbaya kaka. Ile mechi ya wafunga madizi kwenye mechi ile ligi kuu kaka, pale Chamanzi hali ilikuwa mbaya. Tukasema labda tutajitetea kwenye mechi ya Tabora, bado hali ni mbaya vile vile.
Nyuki wanang'ata.
Alafu kaka hali ni mbaya kaka. Sasa hapa ndo waga inajulikana sasa shabiki yuko wapi, mwanachama yuko wapi, kielele yuko wapi na anayependa Yanga yuko wapi. Wakati kama huu, wakati mgumu sasa. Mechi mbili tu kwa sisi ambao hatuna timu yoyote duniani, tuna timu moja kama mimi mnavyoona. Mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo klabu inapofungwa kama ya Yanga ile, si nasema kwenda kujipozea. Na ndio maana sasa nikifungwaga yani nashindwaga hata kuongea na sisi wahenga unasemaga nimeshikwa na kwikwi, yani shikwaga na kwikwi nashindwa hata kuongea. Kwanza unavyonijua mimi mavazi yangu jinsi ninavyotingaga, sina hata kibegi mgongoni kwamba naweza nikaingia section chamber nikabadilisha zile nguo za jezi kwenye kibegi nikavaa nguo za nyumbani kama natoka ofisini, kama natoka kanisani au natoka mtaani tu, lakini sina. Kwa hiyo sasa yanapotokea matokeo kama yale, umekula kidude kimoja au umekula tatu buyu, kaka unapiga mahesabu sasa unaenda jendaje nyumbani kama mimi mnavyoniona. Unajua ndugu yangu hapa duniani usiombe uwe maarufu. Unajua zamani umaarufu nilikuwa nauchukulia poa poa. Baba, sasa umaarufu hapa ndo nimekuja kuuona. Na ndio maana hata waandishi wa habari siku ile ya Azam ile wanaangalia tu milioni 3 yuko wapi. Na sio milioni sio ni waandishi tu, hata mashabiki wanaangalia milioni 3 leo yuko wapi.
Ulitutorokaje siku ile?
Alalalala, kwenye tena bora ile mechi ya Azam FC kidogo ile nilitokea pale pale. Sasa pale nilivyoona mko busy na kuongea, maana siku ile mtoto wa Mudi ndio ilifurahi sana pale, ilikuwa inashangilia pale, imefurahi. Mate anawatoka, sumu zinawatoka mdomoni, mapopo anawatoka kama yote, unaweza kusema limenifunga lenyewe. Kumbe kanifunga Azamu, toto la Mudi na bali kinashinda. Nikaona hawa waandishi habari wakati wapo busy kwa watoto wa Mudi, hapa hapa ngoja nichomoke. Ndio nipo karibu na mlangoni kule, ndio unaona watu, oh, mzee Utopolo uko wapi? Njoo bwana, sisi ndugu zako, ambaye msinitanie mimi yule. Kwenye mechi dhidi ya Tabora United, ile baba sikutokea kwenu kule.
Ulitokea wapi?
Nilivyoangalia upenyo hivi, nikaona mmejaa mlangoni kwa wingi mnanisubiria, ngawa wananisubiria mimi, ngoja. Tena kichapo cha leo kitakatifu 3-0 kaka. Tumekula mwanangu, tumekula kile tumepewa bajaji ile. Wewe. Nikatokea nyuma huko, nikatoka huko inakopaka linapopaki gari la Yanga la wachezaji lile. Nikatoka ambao walikuwa gari la Yanga ili hapa, gari la Tabora ili hapa, mimi nilitoka nilipitia nyuma ya yale magari. Waandishi wa habari kila wanajaribu kutafuta, nikamwambia nyelewa mnipate baba, nilivyofanikiwa kutoka nje. Ai ai ai. Mwendo ninunua kama defender.
Pidi.
Baba, hali mbaya kaka. Bwana, watoto wa muda wana uvumilivu kufungwa kubaya. Unajua watoto wa muda tumewagonga mara 4 mfululizo. Mpaka mimi nilikuwa nawacheka kweli kweli, nikasema vibonde, lakini baba, kumbe kuna maumivu bwana. Watoto wa muda waga anavumilia na uvumilivu mkubwa.
Nyie mara mbili tu mfululizo.
Nasema hivi, unajua unavyofungwa mara mbili mfululizo, Yaani uangalie kufungwa mara mbili, yani unapiga mahesabu kwamba ina maana kombe nakuja na kwenda kuliachia tena, kwa sababu unapokwenda kufungwa mechi mbili ina maana pointi 6 hizo kaka. Ndio hiyo unapiga mahesabu, labda mkifika huko kwenye mechi ya mwisho mwishoni huko unashangaa wewe, labda kwenye mechi unalikuwa unadai pointi 6 tu, alafu toto la Mudi huku linadai pointi 9, unaona da ni boy, yani ningekuwa nazo zile pointi ngapi? Pointi 6 zile, ina maana sasa hivi nilikuwa natangaza ubingwa, mtoto wa Mudi na mwacha nalia. Sasa pointi 6 kaka ni nyingi na nini kwa yule mpenda mpira ataona ni chache, lakini kwangu mimi ambaye nina klabu moja ambayo ya Yanga, kwangu mimi pointi 6 ni nyingi sana kaka. Kaka kufungwa kubaya kaka, sikwambie mtu. Mimi kwenye mechi ya Tabora ya Azam FC ile mpaka nimeenda kulazwa mimi. Ile mechi ya Tabora ile mpaka nimeenda kulazwa mimi. Kizangu wala kina Allen Limo, Benedict Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini kule. Wanasema lazima uende, mwanaume wa kweli ateteleki, nenda kapambane baba, mechi tunatoboa. Nilikwenda siku ile mpaka nimeapa kiapa.
Kwa hiyo walikuponza.
Nikasema hawa Tabora wameingia kwenye mfumo usiku wa leo, tuna hasira kama zote. Haiwezekani mimi nifungwe na wafunga madishi, nije nifungwe mara mbili na Tabora. Huyu leo tunamkanyaga hasira zote za zamu, tunamwagia yeye. Aya baba we, mipango
Mipango sio matumizi.
somi matumizi kaka, nimekula dude tatu pale kaka. Yani unaombea wale Tabora wale utakutana nao mzunguko wa pili wale kwake kule kunaenda tunamkanyaga kule kule kaka, hali ni mbaya, lakini ilikuwa ni hatari, lakini kaa ni salama.
Hivi
Naweza nikasema kwanza, katika ushabiki kuna aina mbili ya mashabiki. Kuna shabiki wa mpira. Mshabiki wa mpira anapokwenda uwanjani anajua kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kutoa sare. Huyo shabiki wa mpira ujue. Lakini shabiki wa klabu kama mimi hapa, klabu, mimi ninapokwenda uwanjani nakuaga na tukio moja tu, ni ushindi, kuchukua pointi 3 muhimu basi. Sina matokeo mengi. Sasa matokeo yanapokuja tofauti.
hujui mengine.
Na mimi siku ile nimekwenda kwa Chamanzi pale, nikasema huyu lazima adufuliwe kutokana na mtoto Mudi alivyopanda ligi nani kwenye msimamo wa ligi, kwenye mechi leo alivyocheza na nani wale wakusanya mapato nani KMC kule, goli ngapi? Goli 4. Nilipoona wale viumbe wanatoa sumu mwilini, wanabweka kule, wanasema kwenye msimamo wa ligi hawashuki tena, wanasema tena tena, wakaenda mbali sana, wanasema naomba na kombe. Nikasema nikiangalia pointi alizokuwa nazo naona ananizidi pointi 1. Nikaona huyu ni sasa na mtu ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo, ngoja nikamkurupusha sasa. Alafu sasa nikamfananisha kama tulivyokwenda kucheza na wale Black Star. Unakumbuka Black Star wakati tunaenda Zanzibar kule, alikuwa anaongoza, alikuwa ananizidi pointi 1. Kwa hiyo nikaenda nikamdufua kule, nikapanda kwenye msimamo wa ligi. Hata Toto la Mudi nilipoona limepanda pale yule inanizidi pointi 1, nikasema ili lazima nikalichape lile nani Tabora yule, ili mradi mtoto wa Mudi nimrudishe kwenye kipi Mbiga. Ikashindikanika kaka, ndio hiyo mpaka leo watoto wa Mudi wanatema nyongo wale viumbe. Wale watoto wa Mudi wanatoa sumu mwilini. Acha nimeona mpaka sasa hivi wametuiga mpaka sisi watoto wa Mudi nao wanakunywa supu. Sasa mimi naweza nikasema kwanza watoto wale wamefeli. Mimi nakunywaga supu nilikuwa nimemdufua yeye. Sasa mimi kanifunga zamu. Mtoto Mudi anakunywa supu. Mimi amenifunga Tabora, yeye anakunywa supu. Ila muhimu, lakini si shangai. Azam na watoto
Lakini kufungwa si kufungwa, wao si wanashangilia wapo kileleni.
Kwanza inatakiwa unifunge wewe. Mimi sina mkungutaga ndo na kunywa supu. Sasa yeye akanifunga Azamu, yeye nakunywa supu na muhimu. Alafu sasa mimi
Yeye namuhusu si wamemsaidia kupunguza kasi, nyinyi wamepata pointi pale kwenda kileleni.
ila mimi sishangai ndugu zanguni. Mtoto wa Mudi anavyoshangilia kunifunga mimi Azam weke wafunga madishi yuko sahihi, kwa sababu Azam FC na wale watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, yani pipa na mfuniko wale ni sawa sawa. Mwana, kwani wewe unafikiri kwa nini wanaitwaga Mzizima Dabi? Mwanachama, yani mmiliki wa Azam.
Mbona na nyie mnaitwa dada?
Ngoja ngoja. Ngoja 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 ngoja. Mdhamini nani yule mmiliki wa timu ya Azamu ana kadi namba 1 ya watoto wa Mudi, na miaka hiyo kabla Azamu haijazaliwa alikuwa Bakhresa.
Nani wewe unayemzungumzia?
Kwani nani?
Ana kadi?
Bakhresa, Bakhresa.
Ana kadi?
Nimekwambia ana kadi namba 1 ya watoto wa Mudi, na kipindi hicho Azam kabla haijazaliwa, wakati anamiliki makampuni yake yale, yani Azam hii FC haijazaliwa hii, alikuwa anawadhamini watoto wa Mudi, tena alikuwa anatoa pesa nyingi kwa ajili ya ufadhili. Kwa hiyo yule ana kadi namba 1 ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo mimi sishangai wale pipa na mfuniko, na ndio maana huku kufungwa fungwa huku
Mbona hata GSM hizo stories zilitoka wakaonesha na kadi kusema na kadi ya simu.
zipi nani unamwona yule nani yule, unamwona yule nani yule engineer yule engineer, mimi watu wamenionyesha clip akiwa mdogo hivi kidogo dogo, yani kinaishangilia Yanga, anakuja Benjamin Mkapa, wazazi wako wanamnyanyua kwenye kitu, anamtoa kiti hiki, anampeleka huku, anamtoa kiti hiki, anamleta huku.
GSM. Hiyo clip wewe unayo?
Mimi sasa hivi humu mimi sina, yani ni mdogo tena.
Uliona wapi?
Mimi niliona tena kipindi hicho kuliko alikuwa nani yule Yanga ile ya mdhamini alikuwa sio Kilimanjaro, sijui miaka hiyo ya nyuma huko kede kede.
Yani ni mdogo. Kwa watu kama wale ndo tunaowataka kwenye klabu yetu, lakini sio mtu anakuja juzi juzi anasema ni mwana Yanga. Wapi huyu je, injinia ni mwana Yanga tena, ndio maana unampo Yes.
Achana na engineer GSM, anasema GSM.
GSM watu hawajaelewa. GSM ni mfadhili jamani, sijui tunaelewana sijui. GSM ni mfadhili wa klabu ya Yanga na amekuja kwa mkataba, mkataba wake ukisha. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi baba kadhamini vilabu vingapi?
Hata kama ni mwanachama wa Simba ina shida emphasis.
Kwani hata Mudi mwenyewe yule bosi wao hata akitaka yeye mwenyewe aje afadhili, kwani kufadhili sisi tunakataa kaka? Njoo ufadhili.
Sasa mbona mnalalamika kwa Balesa?
Barasa. Tunazungumzia kwamba tukimdufua, kwa nini mtoto wa Mudi anashangilia? Yaani hicho ndo ambacho sisi tuna kina nani kinatukera sana. Na ndio maana hata sasa hivi kwa nini sasa?
Hamtaki washangilie.
Kila mtu ashangilie timu yake, njoo unifunge wewe ndo ushangilie.
Ona walivyoshangilia kwa Tabora na Tabora nayo ya kwao.
Watoto wa Mudi wale naweza nikasema kwenye timu yao hawana furaha, furaha yao inakuja baada ya kuona Yanga imepoteza kwenye timu nyingine nyingine. Kwao kule hawana furaha, ila furaha yao kuona sisi Yanga tunapoteza kwa watu wengine. Yeye angekuwa na uwezo katika mechi hizi zile nne ambazo nimemkunguta, basi hizo hizo ndo itakuwa shangilie, lakini zote nimemkunguta, nimekunywa supu. Na mimi nilikuwa nadondosha ng'ombe 6 7, lakini mtoto wa Mudi anaenda kwenye ubanda kwa mama ntilie, anaenda kula utumbo wa 500 500, alafu anakuambia anakunywa supu. Wewe umekula supu, wewe umekula kibudu kaka. Kwa watoto wa Mudi waambieni waendelee kutema nyongo. Naweza nikasema mtu anapokwenda kukukabidhi kitu hawezi kuangalia kwamba wewe utakuja kupata mafanikio ya aina gani huko mbele ya safari. Unajua kwenye maisha unaweza ukaanza na moja moja, mtu anakuchukulia poa ujue. Kama unavyoona mimi natembea kwa miguu sasa hivi, watu wananicheka ujue. Baadaye nikija kutembelea gari utasikia yule kafanyaje? Mtu anaweza kuonea tena wivu. Yaani kwa sasa hivi anakuona kaa fala fala hivi, au unaona tunapigizana kelele uwanjani, kwa unaona hili jamaa fala kila siku kwenye mechi za Yanga, wewe kwenye mechi za Yanga, mwisho wa siku unakuja kutoboa. Utasikia yule anatumia uchocho tena anaweza kuonea wivu. Yule alikuwa anakucheka anaweza kuonea wivu. Kwa hiyo hata Azam FC aka wafunga madishi, wakati tunakwenda kuchukua ule uwanja wa Chamazi, wao walikuwa hawajui kama tutakuja kupata mafanikio kama tulioyapata sasa hivi. Hivi Azam FC unafikiri kwa kitendo ambacho unaona sasa hivi Yanga hii tulikuwa tunapiga pia Winome pia Yanga Sule, Azam FC ana fly. Watoto wa Mudi wameungana na shogake Azamu, wale wote wanaumia, Azam anaumia, mtoto wa Mudi anaumia. Kwa wanaamua hao wote mtu na shogake wanaamua sasa kutuletea utimanyongo pale uwanjani. Hivi umenikabidhi uwanja, bado tena unaendelea, yani mimi umenikodisha uwanja, wewe ndo mwenye nyumba, mimi mpangaji, nimepanga kwako, basi niache niendelee na maisha yangu, bado tena unanipeleleza. Azam FC wafunga madishi na watoto wala watoto wale tunajiandaa kwenye mechi ya dhidi ya Azam FC ambao sisi tulikuwa wenyeji wao wageni, ingawa ni uwanja wake ule.
Wao walikuwa wanawapeleleza.
Tumekwenda maana timu mechi kesho tunafanya mazoezi leo usiku. Azam FC wanakuja na kamera wanawalenga hivi, wanalenga kwenye, yani kwenye mazoezi wanapeleleza. Sasa ina huu
Ahmed Ally semaji akasema mnakuja KMC mtafia geto kama demu Hussein Machozi, nanyi bila yana mmejipeleka geto.
Bana, kwanza watoto wale mpaka sasa hivi baada ya kusikia zile taarifa za jana kwamba viongozi wa Yanga wamefanya maamuzi magumu, wamehamia uwanja msafi ambao una pambamba, mweupe kama barafu, mweupe kama sembe. Watoto wa Mudi wale wameumia wale viumbe, yani wanateseka.
KMC uwanja safi.
Yani uwanja ule hauna kokolo, hauna longolongo, hauna mambo ya makamera kamera, hakuna kuchunguzana. Kule tunakwenda kujiachia free pass. Tumeona kwenye mechi kadhaa kadhaa majeruhi kibao uwanja ule wa Chamazi. Tumeona wachezaji kibao sasa hivi wanapata penalti wanakosa. Mara si yani mambo ya ijili ya ajabu ajabu. Na ndio maana viongozi wa Yanga wakaona wafanye jambo sahihi kwa wakati sahihi. Yani jambo gumu kwa wakati sahihi. Kama sisi mashabiki wa Yanga kwamba kikitokeaga jambo waga nawapazia viongozi kwamba fanyeni moja na mbili, na kweli wameamua kutusikiliza. Mwisho siku wametupeleka kule chama. Hata nani wale nani rafiki zangu akina Ale Nilimo Benedict Rotary Santa Mayala Mayunga Mayunga Tumaini wa Tumaini wamefurahi kweli kweli kwa mia tena. Mimi rais yote Tanzania semaji la kabla kutegemea, kiukweli nimeenjoy kwa kweli. Hiyo kwanza lile pira Winome lile rafiki yangu msimu huu 2024 25 baba tulioni pira Winome kaka.
KMC
Aziz Ki asipoanza kutupia zile kamba zake pale kwa pale Chamazi nani Chamazi walimiloga nini pale nani KMC pale Mwenge pale, walai tena kia Mungu watoto wameniloga wale Azam FC wakawa wafunga madishi, na sasa yule Feitoto amemloga Aziz Ki yule sio yule kavu mtoto yule.
Chamazi wame.